Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kunipa neema hii ya kuweza kusimama tena mbele yenu na mbele ya madhabahu hii. Jina la Bwana na lihimidiwe sana. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa pamoja na mtumishi wa Mungu kwa kazi anayoifanya, na jina la Bwana liendelee kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia ninawakaribisha kwenye channel yetu ya Gidion Online TV. Msiache kuitazama, kuifungua. Channel yetu ina mambo mazuri sana ya kuweza kukufundisha katika maisha yako na kuweza kukuponya na kuelewa na kutambua siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi ninawakaribisha katika neno la Bwana siku ya leo. Kwa kumheshimu Mungu kabisa, naombeni kanisa msimame ili tuombe neno la Bwana ili likae ndani yenu. Simameni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ulio hai, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako ambao umenipa neema hii ya kuweza kusimama tena kwenye madhabahu hii. Baba, ninasema asante. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akatamalaki mahali hapa na akakamate fahamu zangu na akili zangu, akaseme na watoto wako kama jinsi alivyokusudia kusema nao. Mimi ni chombo tu, sina cha kuambia, bali Roho yako Mtakatifu ukaseme wewe. Ukaseme na watoto wako, ukafunue masikio yao ndani, ukafungue mioyo yao, ukafungue milango yao, wakapate kuipokea mbegu yako na wakapate kuipalilia. Bwana Yesu, tunaomba neema yako iwafunike. Na tukienda kusimama kwa damu ya Yesu, tukienda kupinga na kila mashauri adui anayeinua kwa ajili ya kulipinga neno la Bwana ili watoto wako wasipokee. Bwana Yesu, tunafunga kila roho zote za kichawi za kiganga, tunaziweka chini ya mamlaka ya damu ya Yesu na wanyamaze kimya, na Lusifa na jeshi lake tunamnyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Tunaomba na kuamini tukisema amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Neno letu la leo linatoka kwenye kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 11. Kichwa cha habari kinasema neema ya Bwana inaookoa watu wote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninataka kuambia neno hili, tusikilizane. Chukua Biblia yako, daftari lako, waandike. Usiache mbegu hii ikadondoka chini. Mbegu ni neno la Bwana. Pasipokuwa na mbegu ndani yako, hautaweza kutimiza malengo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunasoma kwa msaada wa Bwana Tito mlango wa 2 mstari wa 11. Anasema, maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mtume Paulo anazungumza, anasema neema ya Bwana inaokoa. Na neema ya Bwana inabadilisha maisha yako. Na ili uweze kubadilishwa katika maisha yako, kama mimi na wewe tulivyosikia habari za Yesu Kristo, tukakubali kuipokea neno lake, kama jinsi mitume wake, wanafunzi wake walikuwa wanafanya kazi nyingi, wengine wakina Petro walikuwa ni wavuvi, lakini tunaangalia neema ya Bwana iliwatembelea, wakaambiwa twende mpaka kilindini na Bwana Yesu mkashushe nyavu zenu. Lakini tunaangalia neema ya Bwana, akasema kwa neno lako tu nitashusha nyavu. Naye akasema kwa neno lako nitashusha nyavu.
Akashusha nyavu akapata samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia neema ya Bwana jinsi inayowaokoa. Haijalishi mama, baba, kijana, dada ulioko mahali hapa, umehangaika ukajiona, ukajikatia tamaa ya maisha, ukahangaika kwa waganga, ukaenda ukapoteza pesa zako kwa waganga kwenda kutambika. Lakini nataka kuambia hao, iko neema ya Yesu Kristo inayookoa. Iko neema ya Yesu Kristo inayookoa katika maisha yako. Neema ya Bwana ni kubwa. Neema ya Bwana ni kubwa kuliko kitu chochote unavyojitazamia. Amini ya kwamba yuko Yesu Kristo anaweza kukuokoa tena katika maisha yako. Iko neema ambayo inaweza kutembea kwa watoto wako. Iko neema ambayo inayotembea kwenye biashara yako ambayo inaweza kukuokoa tena. Haijalishi waliiba nafsi yako, haijalishi waliiba maisha yako, cha msingi simama katika Bwana, katika utakatifu ndiyo unayeweza kusababisha mambo mema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaangalia hawa mitume walisimama katika Bwana na wakaitii sauti ya Bwana. Walivyoambiwa kuisikia sauti ya Bwana, wakatii, wakakubali, wakaachana na mambo yote, wakaachana na mambo ya ulevi, wakaachana na mambo ya matambiko, wakaachana na kazi ambazo walikuwa wanazifanya. Lakini tunaangalia Yesu Kristo akamwambia, akasema, kuanzia leo hautakuwa tena unavua samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Tunaangalia Mtume Paulo ni mtu ambaye alikuwa analiuzi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaangalia neema ya Bwana. Neema ya Bwana ilimtembelea. Tena mambo alikuwa anafanya sio kwamba alikuwa anakusudia, alikuwa hayataki, lakini kwa sababu nini? Adui alikuwa amemkamata, ameteka fahamu zake, amekamata fikra zake na akili zake. Lakini nataka kuambia neema ya Bwana, wakati wa Bwana ulivyofika, neema ya Kristo ikashuka na ikamuokoa, ikabadilisha historia yake. Kwa hiyo tunaangalia neema ya Kristo inabadilisha historia yako. Yesu Kristo alikufa pale msalabani kwa ajili ya kukuhamisha katika laana na kukuingiza katika pendo lake la mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia iko neema ya Yesu Kristo ambayo Yesu alipigwa pale msalabani ili wewe uwe salama, ili wewe upate kuokolewa, upate kutengwa na laana za ukoo, upate kutengwa na mateso ya ukoo na magonjwa ya kurithi na kila maneno ya ukoo. Lakini Yesu Kristo anaweza kubadilisha historia yako. Haijalishi umehangaika, umeteseka, wewe ulikuwa ni mtumishi wa Mungu ukarudi nyuma, lakini nataka kuambia iko neema nyingine tena inayoweza kukuinua tena na kukurudisha tena katika mstari wa kuweza kumjua Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo nataka kuambia msikate tamaa, msichoke. Iko neema ya Yesu Kristo. Kuwa mtu wa ibada, soma neno. Mbegu ni neno la Kristo ambayo tunavyosikia neno la Kristo mahali hapa, tusiandike tu alafu tukaandika notebook ikajaa, alafu kitu gani ulichopokea, kitu gani ulichokielewa? Ni lazima ukae chini uanze kutafakari, uweze kutafakari neno la Bwana. Mbegu hii uweze kuipalilia, lazima uweze kupalilia. Hauwezi kwenda shambani tu ukaotesha muhindi. Ni lazima uandae shamba lako. Ni lazima uandae shamba lako, uweke mbolea, upige shimo vizuri, uweke mbolea na uoteshe mbegu ambayo unatarajia ya kwamba kuna kitu ambacho unachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipopalilia mbegu yako katika maombi, palilia mbegu yako katika maombi. Kaa katika Bwana, katika uvumilivu. Hakuna mambo anayokuja kirahisi rahisi tu. Ni lazima uweze kupambana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukiona kwamba mtu ambaye amesimama akaweka mkono, maanake mtu akadondoka chini, maanake iko gharama aliyojitoa kwa ajili ya Bwana, na Mungu akapata kuweka nguvu ndani yake, akaweka mamlaka ndani yake. Kwa sababu Yesu aliwaambia mmepewa neema ya kuijua siri za Mungu, kufunuliwa siri za Mungu. Kama wewe ulivyopata neema ya kufika mahali hapa, usione kwamba wewe ni wa hasara. Usione kwamba wewe umefika mahali hapa kwa bahati mbaya. Ona kwamba umefika mahali hapa umepata neema. Ndio Mungu amesema umepata neema ya kufika mahali hapa. Amini ya kwamba yuko Yesu Kristo anaenda kubadilisha historia ya maisha yako, anaenda kubadilisha watoto wako, anaenda kubadilisha maisha yako na kukuhamisha tena katika mahali ambapo ulikuwa umewekwa na wakuu wa ukoo na wachawi na waganga, ambaye yeye anaenda kukuhamisha, kukutoa katika hiyo laana. Haijalishi wakuu wa ukoo walikulaani, lakini Yesu Kristo amesema kwenye kitabu cha Wakolosai 1, anasema anakuhamisha katika laana na kukuingiza katika mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuwaambia watu wa Mungu, mmefika mahali hapa, amini ya kwamba yuko Yesu Kristo ambaye amemtuma mtumishi wake Gideon kwa ajili yako wewe, ili kwa ajili anaona teso lako. Tengeneza imani yako tu. Hakuna mambo anayokuja kirahisi rahisi tu. Ni lazima uweze kuipigania haki yako. Ni lazima uweze kutoka jasho kwa ajili ya haki yako, uweze kutenda mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Hata mitume wetu waliopita, Biblia inasema walipigwa vibaya, wengine wakauawa kwa ajili ya kuipigania haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuipigania haki. Ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 18 inaeleza, au ukianza ile wa kwanza ukisoma ile mstari wote unaangalia kwa imani walishinda, walipigwa, wengine wakadhihakiwa vibaya, wengine wakatukanwa, wengine waliuawa kwa ajili ya kuitetea haki yao. Lakini wakasema, Biblia inasema na wale ambao walivumilia, wale ambao waliweza kupambana, hawakukata tamaa, walipata kuiona ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Walipata kuiona ahadi ya Bwana. Wewe ulioko na mtoto wako, haijalishi kama mtoto wako anakusumbua, amekuwa ni mlevi, mtoto wako amekuwa ni kahaba, usimkatie tamaa. Yuko neema. Iko ile neema ambayo iliyomuokoa Rahabu. Biblia inasema neema ya Kristo ilimuokoa Rahabu kwa imani. Aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa imani hawakuangamia, kwa imani neema ya Kristo ilimuokoa pamoja na familia yake. Na we mtu wa Mungu ambao umefika mahali hapa, baba mama, iko neema ambayo inaenda kushuka kwenye familia yako, inaenda kuokoa watoto wako, inaenda kuokoa ndugu zako, inaenda kuokoa wajukuu wako, inaenda kuokoa hata watoto walioko shuleni ambao wameandikiwa zero, lakini neema ya Kristo inaenda mpaka kule shuleni, kwa sababu wewe umesimama mahali hapa kwa uaminifu kwa ajili ya kumtegemea Yesu Kristo. Mungu akamwambia Paulo, akamwambia ipe moyo mkuu, kama jinsi ulivyonishuhudia Yerusalemu, endelea kunishuhudia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe endelea kumshuhudia Yesu Kristo unapopita katika magumu, unapopita katika majaribu. Paulo akasema majaribu kwa mwanadamu ni jambo la kawaida. Hakuna jambo linalokuja kiurahisi urahisi tu. Hata mahali ulipo kwenye maisha yako, hata wazazi wetu walipambana. Ndio maana sasa hivi unakaa kwenye nyumba ya mkini wako, wengine wako mahali hapo wanakaa kwenye nyumba ya wazazi wao, lakini kwamba walipambana wakaitetea haki yao isipate kuibiwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka kuwaambia, ukisimama katika uaminifu mbele za Bwana, pasipo kwenda kwa waganga, pasipo kwenda kwa makando makando, ukiwa mtakatifu, kwa sababu shetani anachotumia ili kunyang'anya haki yako, dhambi itakapoingia kwenye familia yako, shetani naye kila kitu unapoteza haki yako.
Unapoteza haki yako. Unapoteza haki yako. Kwa hiyo watu wa Mungu, simameni katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mbegu hii. Ninawasihi watu wa Mungu mliofika Mlima Moria mahali hapa, na mkawaambie na jirani yako, mkamweleze na rafiki yako kwamba iko neema ya Yesu Kristo inayookoa. Iliwaokoa watu wengi ambao hata Sara mwenyewe alipata neema ambayo alikuwa imepitiliza siku zake za kupata mtoto. Lakini kwa neema ya Mungu, Biblia inasema alipata mtoto Isaka. Amini ya kwamba iko Isaka yako anakuja, iko kesho yako. Usitazame kesho ya jana, amini kesho inayokuja ni kubwa zaidi kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anaijua kesho yako. Kama aliikumbuka kesho ya Yusufu, naye ataikumbuka kesho yako. Kama aliikumbuka kesho ya kina Danieli ambaye alikuwa ameuzwa kwa hila, naye atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa ameuzwa katika hila, lakini alisimama katika Bwana. Alipata habari ya kwamba wako maadui wameinuka juu yake. Alikuwa akaingia, alikuwa anaomba mara moja, lakini akafungua madirisha ya moyo wake. Maana yake yuko tayari katika mapambano. Tuko kwenye uwanja wa vita, lazima tuwe tayari katika Bwana. Usikate tamaa, utaiona ahadi ya Bwana. Ninakushangaa mtu wa Mungu ambao umefika mahali hapa unasema mtaa huu na wachawi. Lazima wawepo. Watapataje kupata nuru kwako? Watapataje kujua kwamba wewe umeokoka? Watapataje kujua wewe kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta? Ni lazima waweze kujua kwamba yuko Yesu Kristo, neema ya Bwana inayookoa, inayeweza kumfinyanga tena mtu. Haijalishi kwamba wameona kwamba chungu hiki kimepasuka, lakini kwamba kwenye kiti cha enzi Yesu anachoangalia kwamba moyo wako uko tayari, na kama umevaa utayari, maanake Yesu Kristo anakukamata tena, anakufinyanga tena, maanake sasa anaking'arisha tena. Maanake kila mtu anakikutazama, yamkini ulikuwa kiasarasara, unavaa nguo moja kwa wiki, au unavaa nguo moja unatembelea kiatu kimoja au nguo moja, maanake Yesu Kristo anakubadilisha, unaanza kuwa tena unavaa suti, unavaa nguo nzuri, unapendeza, afya inang'aa, sura nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuangalia anasema ni nani aliokoa? Maana yake jina la Bwana anasema ni Yesu aliyonibadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akikutazama, maana yake Yesu anakufinyanga tena kwa upya. Anasema kwamba anakubadilisha kwa upya. Anasema ya kale yamepita, na sasa Yesu anaanza na wewe historia mpya. Anafuta historia ya zamani, anaiweka kando, maana yake anaanza na wewe historia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo ndio neno la Bwana. Hiyo mbegu, naomba watu wa Mungu tusiandike tu kwa wasema mtumishi huyu anafundisha vizuri. Fahamu siri za Bwana, fahamu neno la Bwana, usome na kutafakari na kulielewa. Uipalilie mbegu yako katika maombi, katika ibada, pamoja na kumtolea Mungu sadaka. Na kushangaa watu wa Mungu, tusije hemani mwa Bwana mikono mitupu. Ili Mungu aweze kufungulia baraka zako na njia zako ni lazima. Tunaangalia Ayubu. Ayubu alikuwa na wana 10. Ukisoma Ayubu ule mlango wa kwanza mstari wa 5 pale, anasema kwamba Ayubu akawachukua wanao walikuwa 10, akachukua sadaka idadi ya wale ambao watoto wake, maana yake akaenda mbele za Mungu akasema kwamba yamkini wanangu wamemkufuru Mungu aliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Akawaombea kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtoto wako afike katika viwango vya juu, aje awe kiongozi wa kesho, ni lazima kwamba aandaliwe kama jinsi wakina Isaka waliandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na maandalizi, tuwakabidhi watoto wetu mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumheshimu Mungu kabisa, tunaenda kuingia kwenye maombi ya ukombozi, ya kwenda kujinasua. Biblia inasema kwenye Kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 inasema watu hawa ni watu walioibiwa, tena wamefichwa kwenye magereza. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini fahamu za watoto wako zimeibiwa. Tunazungumzia habari ya kuibiwa, sio mtu ameibiwa ametekwa, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu ametekwa, ameibiwa, ni nafsi inaibiwa. Fahamu za watoto wako zimeibiwa. Kwa hiyo tunaenda kuachilia damu ya Yesu na neema ya Kristo mahali popote walipowekwa, kwenye makaburi, kwenye chungu, njia panda, Yesu Kristo, neema ya Bwana inaenda kuwatoa ili watoto wako waende katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kanisa wote msimame, asibaki mmoja hata kwenye kiti, asikae hata mmoja kwenye kiti. Tengeneza, nyanyua mikono yako juu, sarenda mbele za Bwana. Uwe tayari, moyo wako uwe tayari, kama jinsi Daniel alivyokuwa tayari akafungua madirisha ya moyo wake, naye Mungu akaitimiza ahadi yake na akamtetea. Na Yesu Kristo yuko mahali hapa na kutetea. Simameni na wote mfunge macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante e Bwana kwa ajili ya neema yako ambayo umeachilia tena katika maisha yetu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa pamoja na watoto wako na watumishi wako ambao waliokusanyika mahali hapa e Bwana. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya neema ya ajabu ambayo Mungu umewapa neema ya kuweza kufika tena mahali hapa e Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu Kristo, nasi tumesimama mahali hapa kama kuhani wako, nami najitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya damu yako Bwana ilisafishaye pale msalabani Bwana. Naomba ikanitakase, ikanioshe, ikanisafishe e Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako waliokusanyika mahali hapa e Bwana. Naomba toba na msamaha. Wengine wametoka kwenye familia mbalimbali, wengine wameanguka mahali popote, wengine walikuwa ni watumishi wa Mungu, wengine wakaanguka wakarudishwa nyuma, adui aliwakamata akawarudisha nyuma. E Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili yao, naomba msamaha kwa ajili yao, naomba tena neema yako tena e Bwana ikawainue tena, ikawarudishe tena kwenye pendo lako, mwana wa pendo lako. E Bwana Yesu, naomba damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani ikawatakase tena vijana wa kike na wa kiume ambao Bwana wamekamatwa fahamu na adui shetani mwovu, wametekwa. Tunaomba tena neema yako e Bwana ikawaokoe, na damu ya Yesu ikawaokoe, ikawatakase. Ninaomba rehema kwa ajili hata taifa letu la Tanzania, vijana wa kiume, vijana wa kike na wa kiume e Bwana ambao walioko katika nchi ya Tanzania pamoja na mkoa wetu wa Kilimanjaro. E Mungu, tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mungu wa mbingu na nchi, achilia rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba msamaha kama jinsi Musa alivyosimama kwa ajili ya wana wa Israeli, nami nimesimama mahali hapa e Bwana kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu wote wa Tanzania hii, kwa ajili ya mkoa wetu wa Kilimanjaro na nchi za jirani. E Mungu, tunaomba toba na msamaha e Bwana, kwa sababu neema yako imesema iwaokoe watu wote e Bwana. Haikuchagua mtu yoyote, haikuchagua mtu mwenye dini wala mtu yoyote e Bwana. Naomba neema yako ikawaokoe hata wale ambao wamefichwa kwenye magereza, hata ambao wamefichwa kwenye gereza la ulevi, kwenye gereza la ukahaba, gereza lote wakapate kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo, na kufuta kila aina maneno na kila mashtaka yote walionenewa kwa damu ya Yesu Kristo, na kila fahamu zote ambao walioibiwa, au watoto wa shule ambao wamekamatwa fahamu, wametekwa wakawekwa gerezani, wengine wamefichwa kwenye chupa, wengine wamewekwa kwenye kibuyu, wengine wamewekwa kwenye makaburi, wamechukuliwa nywele zao, wamenyolewa usiku. Nasema kwa damu ya Yesu Kristo ninaituma sasa kwenye mapango, naituma kwenye makaburi, naituma mahali popote njia panda, kwa waganga, kwa wachawi, na pasua pasua vibuyu vyote, na pasua pasua chupa zote, na pasua pasua viungo vyote. Ninawatoa watoto wao sasa, ninawarudisha kwa damu ya Yesu Kristo, ninawarudisha katika mwana wa pendo lako sasa e Bwana, wakawe ni wa kwako. Ewe shetani, sio watu wao, sio wa kwako tena, katika jina la Yesu. Achia watu wao sasa, waachie kwa damu ya Yesu Kristo, na kila minyororo yote ambayo uliowafunga watu wao ninaikata.
Kwa jina la Yesu Kristo, na kila kamba zote ambazo walizozifunga kwa ajili ya maisha ya watoto hawa, kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume waliofungwa wakawekwa kwenye ulevi, kwenye ukahaba, kwenye uvutaji wa bangi, tunasema tunakata kwa jina la Yesu Kristo. Wakaache kiu ya pombe ikakate sasa, kiu ya ukahaba ikakate, kiu ya ulevi ikakate kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, naomba neema yako ikawatembelee na kuwaokoa watu wote ambao walikuwa wako hospitalini, ambao walioko mahali popote, ikawaokoe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana Yesu Kristo ulisema kwa kupigwa kwako pale msalabani tumepata kuokolewa, tumepata kuponywa kwa damu ya Yesu Kristo. Nami nimesimama kama kuhani wa Bwana, natamka sasa kuanzia yoyote, ewe adui, ewe Lucifer na jeshi lako ambao unayesimamia idara zote, ambaye idara zote za nchi hii, ambao katika vijana wa kike wa kiume, ninakuapisha kwa moto na damu ya Yesu, waachie sasa. Tunavuruga idara zako, tunafuta mikataba yako na kila kazi zako zote zikapate kuharibika katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo hutawaona tena vijana hawa, hutaona tena watoto hawa, hutawaona tena mahali popote, iwe ni darasani, na watoto wetu hawatakuwa mkia, bali watakuwa ni kichwa katika jina la Yesu Kristo, na wataenda kutimiza katika ndoto za maisha yao. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Nasi tunaamini ya kwamba Mungu, neno lako lisema Baba, kila tunaloliomba tukiamini na limekuwa kwetu. Mungu, likawe katika juu ya mama huyu, likawe juu ya baba huyu, likawe juu ya kijana huyu, likawe juu ya dada huyu, katika jina la Yesu. Atakapoondoka mahali hapo, mfalme wa amani, Mungu akawe na uzima wa milele, akawe na uzima wa milele kama neno lako linavyosema Bwana, hautatuacha mpaka dahari ya mwisho. Mungu, naomba utushike mkono wako kama jinsi ulivyomshika Petro. Alikuwa anazama kwenye maji mengi, lakini Bwana akamwambia, ulimshika mkono wako na ukapata kumuokoa tena. Mkono wako Yesu ukaokoe watoto wako, ukawaokoe pale mahali ambapo adui anataka kuwazamisha kwenye bahari, anataka kuwazamisha kwenye mateso, anataka kuwazamisha katika mauti. Naomba mkono wako ukawaokoe sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, naomba kushukuru nikisema amen. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu mkae, mshangilieni Bwana Yesu kwa uponyaji. Neno la Bwana linasema ukiamini na limekuwa la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini na limekuwa la kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa milele. Pokea uzima wa milele ambaye ulikuwa una kazi na ukapokee kazi, ambao ulikuwa una mume na ukapokee mume, ambao kijana hujaoa na ukapokee mchumba mzuri sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea kazi, pokea maisha mazuri yenye furaha katika Bwana. Pokea elimu za watoto wako ambao zimerudishwa sasa na Bwana Yesu. Pokea sasa elimu. Watoto wako watakuwa tena mkia, bali watakuwa ni kichwa. Wataitwa tena majina mabaya, bali wataitwa majina mazuri. Na wewe tena utaitwa majina mabaya na utaitwa majina mazuri. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wa milele. Pokea uzima wa milele. Yesu Kristo iko pamoja na wewe na akulinde na akutunze katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu msiogope. Uzima wa milele huu ungali ndani yako. Uzima wa milele huu ungali ndani yako. Umepona kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yalikuwa yanakusumbua na yamebaki mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Yamebaki mahali hapa. Maana yake Yesu Kristo amechukua mzigo wako. Kwa sababu anasema njooni kwangu mlemewa mzigo nami nitawatua, kwa sababu mzigo wangu ni mlaini na nira yangu ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo umepona. Amini ya kwamba umepona. Bwana Yesu asifiwe. Iko neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tukiendelea kujifunza ya kwamba walisema hapana asemaye rudisha, lakini nakwambia Yesu Kristo kwa imani vitu vyako vimerudi, kazi yako imerudi, biashara yako ilikuwa imekufa imerudi tena, imerudi. Amini ya kwamba imerudi. Amini ya kwamba wafadhili walioondoka na wamerudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu neno la Mungu linasema ukiamini na hizo ishara zitaambatana na wewe. Amini ya kwamba Yesu Kristo ataambatana na wewe. Uzima utaambatana na wewe. Biashara kubwa kubwa zitaambatana na wewe. Kazi nzuri zitaambatana na wewe. Hata kama kwenye ndoa yako ulikuwa na mafarakano, amini ya kwamba Yesu Kristo anaenda kuleta tena amani ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtoto alikuwa haendi shule, umekosa ada, mtoto sasa anaenda kwenda shule kwa imani. Yuko Yesu Kristo ambaye anaenda kukuinulia mfadhili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo watu wa Mungu msiogope ya kwamba Yesu Kristo iko mahali hapa. Haleluya. Basi ninawashukuru sana watu wa Mungu kwa sababu uzima umekuwa ndani yenu. Haleluya. Hebu mshangilieni Bwana Yesu ya kwamba yeye amekuwa mwamba imara na amekuwa ni mponyaji katika maisha yako. Hebu ongeza tena makofi ukimshangilia kwa vigelegele vikubwa sana. Haleluya. Mwambie Yesu mwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, ninataka kuambia tu neno la Mungu ni mbegu. Na mbegu ni lazima uweze kuipalilia. Ili iweze kumea vizuri, ni lazima uweze kuipalilia. Kama jinsi Mungu alimwambia Yeremia 1 mstari wa 11, anamwambia Yeremia, unaona nini? Akamwambia naona ufito wa mlozi. Akamwambia Mungu akamwambia Yeremia, mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Sasa kama hujaweza kupalilia mbegu yako vizuri, Mungu atatimiza nini ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatimiza nini kwenye maisha yako? Kwa hiyo anachokiangalia, anaangalia, Mungu akija anaangalia kwamba ndani yangu kuna mbegu, ndani yako kuna mbegu, ili aweze kutimiza katika kutimiza ahadi yake aliyokuahidi ya kwamba utabarikiwa mjini na mashambani. Lakini kama ndani yako hakuna mbegu yoyote, utavuna nini? Sasa umeenda kulima shamba alafu unasema kwamba umeotesha mbegu alafu hujaipalilia, imesongwa songwa na majani, imesongwa songwa na miti, imesongwa songwa na wadudu. Bwana Yesu asifiwe. Utavuna nini? Watu wa Mungu mpo? Mtavuna nini? Unachokivuna utavuna mabua. Wenzako wataenda shambani, watalima, watapata mazao, watapata chakula, wewe utabaki kulalamika. Utasema jamani, mbona nimefika mahali hapa sijaona kitu? Lakini kwamba hujapalilia mbegu yako. Hujapalilia mbegu yako. Kuanzia sasa, mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, palilia mbegu yako katika maombi. Wengine kuta mtu unaenda nyumbani tu unasema nimechoka, wacha, unasema asante Yesu. Hata wengine wanasema asante Yesu, wengine wanalala hivyo hivyo. Hata kuamka asubuhi umwambie Yesu asante hakuna. Wengine akivaa suruali yao au kama ni gauni anadumbukiza kazini. Tunasahau kwamba Mungu anayesema kwamba mimi najua kulala kwako, mimi najua kuamka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa watu wa Mungu, kuanzia sasa mimi na wewe tubadilike, tupalilie mbegu yetu ili mambo mema yaje mazuri kwenye familia yako, ili Mungu akaitimize kesho yako, akatimize kilicho ndani yako unachokitarajia kwamba utajenga nyumba, utanunua gari. Ni lazima ufanye maandalizi, upalilie mbegu yako ili iweze kumea vizuri, ili iweze kumeremeta vizuri, ili iweze kuwa na afya. Maanake ikiwa na afya, hata adui akikutazama anakimbia. Maanake kitu gani? Mnaweza wewe unatembea, adui anakutazama, anakukasirikia. Haya, isikupe shida, ni kwa sababu ya Bwana utiisho alioweka ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana Yesu sana. Ni kwa sababu ya utiisho wa Bwana alioweka ndani yako. Ndio tunasema mbegu. Shetani akitazama ile mbegu ambayo imemea vizuri, anachanganikiwa. Anachanganikiwa. Anakuwa na hasira. Isikupe shida. Ni kwa sababu ya utiisho wa Bwana alioweka ndani yako. Ni kwa sababu mbegu inakupa ujasiri mahali popote. Sio kwamba umesema umeokoka alafu mtu jirani yako akwambia mama nani njoo niombee mtoto wangu, au njoo nani baba njoo niombee mtoto wangu, unaanza kusema mama haise hizi mapepo atanirudia, ugonjwa utanirudia. Na kati Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea uzima wa milele. Maana yake sasa ukiwa na Yesu Kristo anakupa ujasiri. Sio kazi yako ya kufanya. Maana yake wewe ni kama chombo cha Bwana. Wewe umetamka, haina kwanza kutafakari kwamba itakuwa. Wewe bosi mwenyewe atajua, kwa sababu yeye amekupa kazi. Wewe sema jambo hili kwamba uwe na uzima wa milele na amen. Nashangaa mtu ananyanyuka kwa sababu nini? Ujasiri. Lakini ukiwa na mashakashaka, ukisema kwa jina la Yesu ninabandika mkono na uwe mzima, ukaona mtu hajajigusa, unasema unasema Mungu wangu nini? Unaanza kuwa na hofu. Sio kazi yako. Neno la Bwana anasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Bandika mkono. Sema uwe mzima hata kama ni magonjwa kuanzia sasa wewe Lucifer na jeshi lako na kuamuru kwa jina la Yesu toka ndani yake. Haleluya. Unashangaa na kuwa mzima. Kwa sababu ya nini? Mbegu imepalia mbegu yako ikazaa matunda, ikazaa mwindi ambao ulio mzuri. Naye Mungu kwenye kiti cha enzi anafurahi kwa sababu nini? Anaona kwamba mbegu ambayo imezaa matunda, mbegu ambayo ilikuwa inasongwa songwa na miiba, lakini ulipambana na hiyo miiba, ukapambana na hao wadudu, ukapambana na hiyo masongosongo ambayo ilikuwa inakusonga, wala kuipigania haki yako, na Mungu anaitimiza ahadi yako, kama jinsi alivyosema kwenye ile kitabu cha Waebrania. Anazungumza manabii walipambania haki, na waliopita waliuawa, wakaumizwa vibaya, lakini walipata kuiona ahadi ya Bwana, walipata kuiona ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndiyo maombi yangu. Naombeni watu wa Mungu, msimame katika Bwana na uaminifu mbele za Bwana na kumcha Bwana kila wakati na kuwa kwenye ibada kila wakati na kutokuchelewa kwenye ibada. Watu wa Mungu, mwai. Mwai katika ibada. Ibada ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi watu wa Mungu, simameni tuombe, tulibariki jina la Bwana, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante e Bwana kwa ajili ya maneno haya uliyoachilia katika maisha yetu. Tunaomba e Bwana utupe neema ya kuweza kulisikia neno lako, mbegu ukaipande ndani yetu ikapate kukua na kuzaa matunda. Isiishie kwenye miiba, isiishie mchangani, isiishie kwenye ardhi, isiishie mahali popote, bali Mungu mbegu yako ikakuletea matunda. Ni katika jina la Yesu Kristo, watoto wako Mungu wabariki na kuwawezesha na kuwapa neno na wape neema ya kuja kanisani kila wakati na kuwa katika uchaji wa ibada kila wakati. Mfalme wa amani, ninaomba na kuamini nikisema amen. Shangilie Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Amen.